Hello, mambo vipi? Hope utakuwa huko poa. Mimi naitwa Juby Msuya na leo nimekuja kumtembelea mkali wenu kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, sanaa yake ya uigizaji. Mambo vipi mkali?
Kama kama.
Uko poa?
Yes, niko poa.
Kwanza ongela sana. Nimeingia pale ndani kwako nimekuta picha, japokuwa sijaelewa kwamba wale watu ni wakina nani, lakini nahisi kwamba ni wazazi wako.
Eh, wazazi.
Hongera sana kwa sababu ni wasanii wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Kuna wasanii ukiingia sebuleni kwao unakuta tu picha zao, wake zao, wachumba zao, ama wanaweka michoro, lakini kwako imekuwa tofauti kuwaweka wazazi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka umeamua kuweka wazazi wako?
Ah, no, sawa, wazazi ndo yani ndo Mungu wa dunia. Bible inasema wazazi ndo Mungu wa dunia, lakini pia baraka zetu zipo katika chini ya nyayo ya wazazi wetu. So lazima tuwathamini na tuwapende kabla hawajafa. Unajua.
Okay, lakini pia ongela kwa kazi ambayo unaifanya sasa hivi, lakini nataka kujua pia safari yako imeanza muda mrefu sana, watu wameanza kufahamu muda mrefu sana mkali wenu, lakini watu hawafahamu wengine kwamba historia yako ya sanaa ilianzia wapi, wapi ambako ulianza watu wakaanza kufahamu kama mkali wenu.
Kila kitu kina mwanzo of course, lakini mimi sanaa ya uigizaji nimeanza 2014, yes, 2014. Mwana bwana. Nilikuwa sana kuigiza serious, yani nilikuwa napenda sana sana kuigiza serious. Umeona, lakini nilikuwa comedy nilikuwa nayo tu ndani yake, lakini sikujua kama na comedy. Lakini 2014 nilikuwa naigiza igiza, lakini pia sababu ya kuigiza alitokea tu msichana mmoja nilikuwa nampendaga sana, alikuwa anaitwa Aisha, yule msichana Mbagala huko. Nilikuwa nampenda sana. So yule msichana alikuwa muigizaji, au muigizaji anaenda kuigiza na mimi kitu nilikuwa nampenda sana, ngoja niende kumwangalia anavyoigiza, lakini sasa kwenda kumfuatilia yule msichana nikajikuta yule msichana kuna mwanaume mvulana ambaye anampenda ambaye kwenye kundi lao la maigizo, yeye huyo msichana huyo jamaa alikuwa anajua sana kuigiza. Alikuwa anajua sana kuigiza sana. Kwa yule msichana nikajua kwamba anampenda huyo jamaa kwa sababu anajua kuigiza. So nikajiuliza kipi nifanye nini na mimi nimpate yule msichana. Basi nikajikuta mimi najifunza kuigiza. Sasa kuigiza yangu siwezi hivyo hivyo naigiza. So kuna siku niliambiwa na mwalimu, bwana panda sijini na udada ambaye nampenda bila kujua kama mimi nampenda. Igiza naye mwambie maneno kama unampenda. Basi nikajikuta nazungumza ukweli thabiti, ukweli wa moyoni, bwana hivi na hivi. Sasa mimi nazungumza hisia za dhati kabisa, unajua mimi nakupenda Aisha, wewe ni mwanamke wangu hivi na hivi. Yaani niliigiza vizuri mpaka watu wakasema ah, fulu kunipigia makofi pale. Kumbe mimi nilizungumza hisia zangu. Kisha siku Aisha nyewe hakunipenda, nikamkosa. Ah, basi nikasema bwana, kwa sababu nikajikuta naanza kupenda sana kuigiza, sasa watu niigize huko. Kwa nikanaigiza, lakini 2016 kuna usaili ulifanyika. Yaani make hiyo kwa Mbagala 2015 nikatoka Mbagala nikaja zangu Msasani. Kwetu sisi ni Msasani kwa mamangu mzazi. Kuna Msasani, nikajikuta ninapata ideas za kuandika clip fupi hivi naandika kwenye daftari. Lakini mamangu akanipeleka garage. Mamangu alivyonipeleka garage, nikaenda tu garage lakini sipendi kwa sababu sanaa kuigiza iko tayari ishaniingia mwilini. Hata nikiwa natembea hivi naigiza hivi na hivi. So hata hivyo kwenda garage kule nafanya kazi lakini nikafanya naigiza nikaandika kwenye clip zangu hivyo maisha yanaenda. So end of the day nikajikuta kuna mtu anaitwa God, kipindi kwa sina simu kubwa, ila kuna jamaa mmoja anaitwa Goodluck Silayo alikuwa na simu yake kubwa. Nikipata idea mpango tushoot kitu fulani. Kwa hiyo nikashoot clip kibao, akanifungulia YouTube 2016 zamani inaitwa Super Shombe Shombe. Unajua kwa sababu mimi ni shombe shombe of course eh. Kwa hiyo
Shombe shombe wa nini?
Mimi ni na asili ya Kiarabu. Yaani weusi, rangi nyeusi ni ziki tu za maisha, lakini mimi kikweli kabisa nina asili ya Kiarabu.
Mkali wenu, hebu tuwe serious kidogo. Kweli una ushombe shombe umetokea wapi? Na jinsi rangi yako tunavyokuona, nywele zako, muonekano wako, tunaona kabisa hauna asili yoyote ya kishombeshombe.
Serious, mimi ni shombe. Yeye nakwambia kweli. Mimi ni shombe shombe kabisa. Mimi babangu ana asili ya Kiarabu kutoka Uarabuni, Oman kabisa.
So, mama yako shombe shombe.
Sana. Mamangu ukimwona mweupe kama wewe, yaani nywele zake za kizimelala hivi. Shombe shombe kabisa. Hivyo. Basi umeona nafanya teknolojia zangu kwa siku katokea usaili Timamu African Media pale. Nikaenda kufanya usaili nikakosa. Kila nataka mtu kama una kiingilio 50,000 unatoa unaingia. Basi mimi nikatoa 50,000 nikaingia. Kwa hiyo tukaigiza movie pale tukakaa kimya. Sasa mimi na idea zangu za kuigiza tu mwenyewe clip fupi. Basi naigiza na mtu mmoja Silayo anaposti hivi na hivi. Nikaja nikapeleka wazo la Timamu pale, bwana na wazo fulani hivi na hivi, sema kweli tukafanya. Basi tulivyofanya Ndio Mungu si athumani, watu wakalipokea vizuri, mwisho wa siku hiyo tunaenda mpaka nimekuwa hapa nilipokuwa.
Okay, timu nzima ya Timamu pamoja na Timos wamechangia kiasi gani kukua kwako kimaisha na kikazi?
Timu sana husika sana, asilimia kubwa sana, asilimia zaidi ya 80, kwa sababu yeye ndio alinifanya niwe, alikuwa ananishoot yeye, umeona bwana. Sikuwa na simu, yeye na simu akanifungulia account, nikampa jina Mkali. Kwa hiyo anahusika kubwa sana na kikweli nisiwe muongo, na appreciate sana Timos. Yani niliachanaga kufanya naye kazi muda mrefu kidogo, lakini I know ana mchango mkubwa sana mimi kuwa hapa nilipokuwa.
Okay, mawasiliano sasa hivi kati yako wewe na Timos yakoje?
Ah, sijawasiliana naye muda mrefu sana, sijawasiliana muda mrefu. Au sababu kwa nje ya nchi, lakini sijawasiliana muda mrefu kikweli. Sababu nilivyotoka pale mimi nilihisi nimetoka vizuri, lakini wao hawakupenda mimi nilivyotoka. Kwa hiyo hata mawasiliano kidogo yakawa sio mazuri, lakini kutowasiliana na mtu, ukweli wa moyo wako ndio unajua. Na hata milioni nikigombana na mtu, kama moyo wangu unampenda atazidi tu kumpenda, kwa sababu ukweli wa kitu uko ndani ya moyo.
Okay, tumeona hivi karibuni kuna mtu ambaye anajiita MC Mboneke ambaye amekuja na staili ya kipekee yake ya kukimbia, kuzungumza, kuongea. Sasa juzi uliposti video kwenye akaunti yako ya Instagram na kuweka video ambayo ukijionyesha kama vile unakimbia kwa kuwataarifu watu kwamba Idi tayari imeshakaribia. Wewe kwa upande wako, watu wamekuwa na maneno mengi sana, yani comments zimekuwa nyingi sana za watu kwamba umekosa ubunifu, umeshindwa kutengeneza ubunifu wako, umeamua kuiba idea ya mtu. Kwa hiyo wewe kwa upande wako unaionaje hii?
I don't msijeba idea msaidie ni no. Of course mi dogo mimi namkubali sana, yani style yake mzuri sana, yani sana. Sijui umeelewa. Afu mimi kikweli kwanza kitu pekee ambacho watu wengi mimi sisome comment zile. Mimi nimeweza kusoma comment hizo zaidi hata miaka 2 kwa sababu comment za ulimwengu zinakukondesha bro. Lakini mimi hapa binafsi, yeah, sister.
Mimi sio bro.
Kiukweli kabisa mimi hapa yani sifanyi kitu watu gani, mimi nafanya kitu kwa sababu nafsi yangu na mimi nafanya hivyo, nafanya yani that is me nafanya. Kwa wale amezungumza, lakini mimi sijafanya vile kwa sababu sijui nimemuibia. No. Dogo ana trend sana, anafanya vizuri, watu wengi wanamposti, wanapenda. Kwa mimi nilikuwa nikiangalia video sana. Yaani nimesema da dogo alikuwa nifanye kama alivyofanya. Hata nikamcheck mwenyewe kama dogo nimefanya kama yeye fresh, ila sasa walimwengu wanafanya ndo ajui.
Okay, kwa kumbe uliweza kumcheck MC Mboneke na ukamwambia kwamba unataka kufanya kitu kama hicho.
Yes, mimi nilimcheck mwenyewe nikamwambia no, nikamwambia dogo mwanangu mimi nakukubali sana, style yako nzuri kadha sana. Asante bro. Kwa mimi nikafanya vile, sio kama mimi sigizi kama vile. Mimi afu vile nimefanya tu yani just a fun. Yani sijafanya kama ndani, nimefanya just a fun kwa sababu nimependa na mimi nafanya, ila najua kwamba nafanya na hii nimefanya kutokana na mtu fulani kafanya na mimi nimemwigia yule mtu. Yani mimi kila ninachokifanya nakijua. Na leo naweza nikaja nikamwangalia Joti akafanya kitu nikasema mbona naweza kufanya kama hiki. Nikafanya nikaposti. Sio kama hichi nafanya basi ndio nimkopi, no. Ndio maana nafanya clip moja tu basi naendelea na mishemishe zangu. Kwa hiyo hata leo hii hata nikiamua kusema kama chisa kama Dullvani vya mavaa vijola hivi na hivi, kama kuna kitu Dullvani akifanya nitakipenda, mimi yani kawaida, yani that is mimi nakuaga no. Mimi kwanza kitu pekee ambacho watu wengi hawajui, mimi comedy yangu sifanyi kushindana sijui na mtu au sijui sifanyi kwa sababu na ya mimi nafanya tu kwa sababu mimi nafsi yangu nilisikia kufanya basi.
Okay, turudi hapo hapo kwa Rayvanny, Dullvani. Kuna vitu vingi sasa hivi vinaendelea mtandaoni kuhusiana na comedy nyinyi ambao mnafanya. Wewe ukiwa kati ya mmoja wa watu ambao unafanya comedy, unaweza ukalijibu swali hili kutokana na hivi vitu vinavyoendelea, majibizano kati ya wasanii wachekeshaji wenyewe kwa wenyewe wakigombana, wakirumbana, kutoleana maneno. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba ni sahihi?
Eh, sahihi. Sahihi kawaida sana. Kwa sababu yani ili sanaa mnayofanya ikue ni lazima changamoto, upinzani, yani mivutano ya hapa na pale itokee ndio sanaa iweze kukua. Kwa sababu kila mtu akiridhika hamwezi kukua. Na hata ukiangalia Bongo Flava wenzetu unakuwa kila siku kwa sababu wanaoshindani na wao, kila mtu yuko tayari kushindana na mwenzake. Ndio maana huyu akaenda South Africa kufanya muziki, huyu collab, sio huyu kaenda Nigeria, huyu kaenda wapi. Hiyo ni mzuri. Kwa hiyo hata mavutano inayoendelea kwenye sala ya comedy ni mzuri. Huyu akifanya huyu lazima waonyeshane kwa vitendo, bwana mimi ni mkubwa kuliko wewe, wanafanya vitu. Kwa hiyo ni kawaida na mimi napenda pia.
Okay, kuna wasanii wengi sana wa comedy wa kipindi kirefu sana. Tukitolea mfano kama Mpoki aliweza kupost kupitia akaunti yake Instagram na kama vile kuwashauri wadogo zake. Sasa ile post imekuwa kama vile watu wameingilia kati kama kina Koi Mzungu kuzungumza. Wewe kwa upande wako ile post ya kwake umeichukuliaje au umeionaje?
Post ya nani? Ya Mpoki.
Sijaiona hiyo post mimi binafsi, labda aweze kuwa kaniambia akasemaje, afu nikatoa majibu kutokana na post inavyosema. Lakini hapa nashinda kutoa majibu kwa sababu mimi nikiposti kitu natoka online nafanya mambo mengine. Kwa hiyo sio mtu mtaalamu sana wa kuingia kuna kila page kusoma posti. Kikweli hiyo posti mimi sijaiona, labda unaambia ilikuwa nasemaje, alafu mimi nitoe maoni yangu kutokana na maneno aliyokuwa aliyaposti.
Okay, tukiachana na hayo mkali wenu, ni kweli sasa hivi wachekeshaji wa comedy mmekosa, yani nyinyi waigizaji wa comedy sasa hivi mmekosa ubunifu yani wa kufanya ubunifu, yani mmekosa tofauti na zamani ambavyo watu walikuwa wakiona kwamba hakuna chochote mnachokichekesha.
Yeah, yote inawezekana. Unajua bwana, mimi naamini sana kwenye maneno ya mtu anayosema kwa sababu kila doubt ni doubt. Yote inawezekana, inaweza kuwa mtu anasema amekosa ubunifu, yeye kuna kitu ambacho anatamani kifanyike ila hakifanyiki. Umeona bwana? Kukosa ubunifu ni nini? Kukosa ubunifu ni kufanya kitu ambacho inaweza kuwa wewe binafsi unatamani kitu fulani kifanyike afu hakifanyiki. Kile kinachokifanyika unaona ndo kile kile. Lakini tukizungumzia swala la comedy, comedy hainaga mwisho. Yaani kama music, yaani comedy ni maisha yetu ya kila siku. Yaani leo nitatembea mimi na girlfriend wangu tuko sehemu labda tuna nini? Umefanya kitu watu wamecheka, ndo comedy yenyewe. Kwa hiyo hamna tena, yani hamna gati ubunifu tu, kwa sababu ukiangalia mtu kama Joti mfano. Joti legend, mimi Joti naanza kumuona tangu mimi niko darasa la 5. Umeona bwana mamangu. Kwa hiyo lakini hadi leo anafanya, lakini hakuna kitu kikubwa sana alichofanya kitofauti, no. Yani hakuna hata ukiangalia kina Kevin Hart kina nani, comedy ni kile, yani comedy ni maisha yetu ya kila siku yale yale tunaishi. So sijui labda Watanzania au watu wanataka ubunifu wa aina gani ufanyike, lakini hamna, yani kama maigizo, comedy ni kama maigizo. Yani hakunaga maigizo mapya. Nitakuwa naigiza hapa kama Makonde, ubunifu labda nitaufanya nitaigiza kama Bubu. Ni vile vile ambavyo mabubu kweli wapo maisha kila siku. Nitaigiza kama yani kama sijui nisemaje. Nitaigiza kama Kilema na hiyo comedy yangu. Kesho yani comedy ni ile ile ila tu maybe tu tunaenda na trending issues kama hivi. Lakini kusema ati ubunifu mwingine tofauti hamna, kwa sababu comedy mimi nafuatilia sana comedy duniani, Ulaya, vitu ndo vile vile, yani vitu ndo vile vile yani ambavyo vinafanyika. Na kile kinachofanyika vishawahi kufanyika, sasa tunafanya tu marudio mamangu, kwa sababu ukisema eti yani sijui nisemaje, kila idea ndo zile zile. Hata nikiangalia sometimes naangalia sana Nigeria za kina Mark Angels comedy zao naangalia sana. Naona sasa vitu wanavifanya ambavyo hata Joti sometimes wanavifanya, lakini watu wanamsifia Joti, ah, safi, lakini kutokana inaweza kuwa hafuatilii, lakini Joti akamechukua kutoka Nigeria au Nigeria kwa siku yale yale, hakuna jipya mama yangu.
Hivi kiki inaweza ikamsaidia msanii kwa kumpush kwenye kazi zake kwa namna moja ama nyingine, tukianza na wewe.
Inawezekana wanaofanya kiki inaweza kuwa na harusi, ndio maana hawaachi kufanya, kwa sababu kuzungumzia kiki inasababisha watu wakuongelee. Sio msanii kuwa anaongelewa mara kwa mara, hiyo ni mzuri kwa sababu inasababisha wanaishi, umeona bwana. Sometimes deals, sometimes vitu fulani vinakuja kutokana na yeye anavyotrend, anavyozungumziwa kutokana na kiki yake. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia mfano mzuri kama Jakunta alienda kabla hajafanya kitu kiki ya kuwa kalikuwa kawaida tu, lakini alifanya kiki yake ya kufa ile watu tukana kafa kweli. Akafanya collab na Lava Lava, kitu ambacho na mimi asingetoa ile kiki wala asingeweza kufanya na Lava Lava, kufanya na watu wengi, akapata show nyingi, sio, naelewa mamangu. Kwa hiyo kiki ni mzuri, kiki ni mzuri, kiki ni mzuri kwa sababu inasababisha wasanii waishi kila siku. Hata Marekani huko kuna kiki nyingi, wala hata watu na bunduki mara hivi na hivi. Lakini pia tunavyozungumzia kiki, watu wanachanganya kati ya kiki na tukio halisi linalofanyika, ila tu linaamua kutrend. Kiki ni nini? Kiki ni kitu ambacho inaweza kuwa kika kinapangwa kabisa kufanyika, lakini hakina ukweli ndani yake. Let's say leo mimi niseme bwana na mahusiano na Wema Sepetu kwa mfano, alafu hatuna mahusiano, lakini tukikutana na Wema yani tunaigiza, that is the meaning of kiki. Lakini kitu ambacho kina ukweli labda uhalisia, bwana mimi leo labda kaliona labda naonekana labda na mtu fulani na kwenda natembea labda na Rihanna mfano, kina ukweli ndani yake, ile sio kiki, ila ni shida ambazo zina trend. Umeona? Ila watu wengi wengine wanachanganya kati ya kiki na serious issues ambazo zina trend. Sio, unaelewa mpenzi? Kama leo hii tukizungumzia Jacqueline Wolper kuzaa na Rich Mitindo yule. Kazaa naye kweli. Inavyo trend, lakini kuna watu wengine watachukulia kiki bwana Jacqueline Wolper hawezi kuzaa na jamaa. Kumbe ni kweli. Sio, unaelewa mamangu? Hiyo vitu ambavyo vina happen. Au kama Harmorapa anavyosema na mtoto na AMBERLULU. Waweza wengine akasema kiki bwana hivi na lakini kumbe that is serious issues.
Watu mpaka wanapelekana mapolisi, lakini katika mitandao, katika jamii inavyochukuliwa ni kama kiki, lakini sio kiki.
Yeah, tuanzie hapo hapo kwenye masuala ya kiki kuhusiana na ishu ya Harmorapa pamoja na AMBERLULU. Wewe kwa upande wako, kwanza watu wengi sana comments zimekuwa nyingi kwamba mkali wenu ana kelele. Yaani mkali wenu ana kelele, anaingilia mambo yake kama nani. Na watu wanachukulia hichi ni kitu kama vile kiki, kwamba nyinyi mnaenda na upepo, mmeenda na upepo. Yeah, mmeenda na upepo kwamba hichi kitu sio cha kweli.
Ah, no, sasa mimi kwanza Harmorapa kitu ambacho hajui. Harmorapa mimi ni rafiki yangu, mshikaji wangu, mdogo wangu, ni mtu ambaye namshauri vitu vingi na muda mwingi anakuwa yupo nyumbani kwangu. Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu. Sasa kitu kinachotokea kwa Harmorapa mimi lazima nikiingilie kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu. Yaani kama leo useme eti na ukaribu na wewe alafu kikitokea kitu nishinde kukusaidia inakuwa sio. Sasa urafiki gani? Wakati kuna kauli inasema kufai kwa dhiki ndiye rafiki. Mimi siingilii vitu na wala siwezi kutembelea upepo kwa sababu mimi ninachokifanya peke yangu kinajitegemea. Mimi sijawahi kufanyaga kiki. Yaani kitu nikifanya basi ni cha kweli, sijawahi kufanyaga kiki. Na siwezi kutembelea upepo kwa sababu mimi ni comedian, ni mchekeshaji tu. Umeona bwana. Lakini kisha Harmorapa ilitokea ni issue ya kweli.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako ni kweli kabisa Harmorapa yule mtoto wa AMBERLULU ni wa kwake?
Sasa siwezi kusema mtoto wake, mimi natumia kauli amesema Harmorapa. Harmorapa mwenyewe ananithibitishia kwamba mtoto ni wa kwake. Sasa mpaka mtu yuko tayari kupima DNA bro, inakuwaje?
Lakini mbona AMBERLULU mwenyewe amesema kwamba hakuwahi kuwa na mazoea na Harmorapa zaidi ya kupewa kazi kwa ajili ya kumtangaza, na akapewa dau lake, akapewa mkwanja wake, akasepa. So hata zile picha ambazo Harmorapa alizitumia kuziposti zilikuwa ni za zamani ambazo AMBERLULU alilipwa kwa ajili ya kumfanyia promo Harmorapa.
No, sasa Harmorapa promo. Sasa kwa nakwambia wewe ni kweli kumbukumbu yako inakutuma kwamba Harmorapa katolewa na AMBERLULU au inakuwaje? Yaani kikawaida.
Yeah, no, yani kipindi kile wakati Harmorapa ametoka sasa ili kumpushi zaidi, yeye AMBERLULU akalipwa ili kuendelea kumweka mjini zaidi Harmorapa.
Hamna, hizo ni kauli za kujitetea. Inaweza kuwa mimi kwa kipindi hicho anafanyika mambo mimi sijakuwepo miaka hiyo. Lakini mimi nazungumza, yani sizungumzi kutoka kichwani kwangu, nazungumza kutoka na mtu wangu wa karibu Harmorapa na kaa naye mara kwa mara. Nimemuuliza ile mara sita, bwana ndugu yangu mtoto wako, akamwambia bwana kweli mkali ni wangu hivi na hivi na hivi. Akamwambia mko na swali, nikamwambia no. Kipindi kile tunafanya kiki hizo hizo, ni kweli? Anasema kipindi tunafanya hizo trending. Ikatokea kwa kweli kwa na date na kiporo akitaji moto mwingi, kauli mwenyewe anasema. Kwa hiyo mtu anakuthibitishia bwana kweli tukapima DNA twende. Sasa mimi nani nipinge au nani mimi nikatae?
Okay, lakini siku ile wakati wamemuita kwa ajili wale watu ambao wamemuita yule mpenzi wake na mchumba wake na AMBERLULU, mkasema kwamba Harmorapa amepigwa, lakini hakuonekana na jeraha lolote, na mwenyewe alikanusha kabisa mara ya kwanza pale wakati wanamuhoji akasema kwamba hajafanywa kitu chochote, lakini baadaye ikasemekana kwamba amepigwa, amefanywa vitendo vya ajabu, na wewe ukiwa ni mmoja wapo kati ya watu ambao wameongea story hizo.
Ano, sasa kwani kila anayepiga mamangu lazima aumie? Kwa nini unasema da mapenzi amenipiga au maisha amenipiga? Kwani kila aliyopigwa na maisha unaanza kukutana na majeraha? No. Ukiangalia video labda kama hujaangalia video, lakini ukiangalia video walikuwa na rekodi zaidi ya dakika 700, kapiga makofi kabisa, mimi nimeona. Mbona lakini pia sasa hakuna interview mtu anakulazimisha useme. Yaani mimi nikwambia nakupenda bila kulazimishwa, basi ni kweli nakupenda kutoka moyoni. Lakini nikwambia nakupenda kwa sababu wazazi wangu wamelazimisha niseme tu nakupenda, haiwezi kutoka moyoni. Kwa hiyo hata wale mkiangalia interview ambapo alikuwa analazimishwa kusema bwana sema hiki sio kweli, lakini baada ya kutoka pale, kwa hiyo akasema vile vitu kipindi hana huru kama ipo kwenye kifungo, lakini baada ya kutoka akawa yuko huru na akazungumza ukweli wake. Ndio maana leo bado kesi iko polisi huko hivyo, simeelewa. Kwa hiyo sio kiki ni
Okay, labda wamesha sasa kwa sababu walishaenda tayari polisi, labda tayari wameshafanya vipimo vya DNA ili kuthibitisha kwamba kweli mtoto ni wa Harmorapa au bado ndo kesi iko polisi.
Of course kesi iko polisi. Alafu sasa mimi nazungumza tu vya kujujuu vitu vya kama kesi ishafika polisi, sio vyema sana kuzungumzia vitu vya ndani, mambo ya kupima hajapima, hilo sitaki kulizungumza sana, lakini issue ziko polisi na utaratibu unaendelea na kila mtu kila takwa la mtu linatendeka. Kama kuna mtu anataka DNA ifanyike, basi aweza kuwa ishafanyika, watu wanasubiria majibu au itafanyika au inafanyika, we never know. Lakini kila kitu kipo kwenye process, ndio maana watu wapo kwenye hali ya utulivu. Yeah. Ya siku ukweli utajulikana bwana hivi na hivi. Yeah.
Okay, sasa kwa mfano ndio ikatokea yule mtoto wa Harmorapa sio wa kwake na anahitajika kulipa kiasi kingi cha pesa. Wewe unafikiria kwa upande wako itakuwaje au itakuwa imemwathiri vipi? Na kama hivyo kesi tayari iko polisi, kwa maana itaendelea, itaenda mahakamani, vipimo vitafanyika na mambo mengine yataendelea. Sasa wewe kwa upande wako unahisi hii haitomwathiri Harmorapa kwa chochote?
Inamwasili kwa namna ipi wakati yeye Harmorapa anaamini mtoto ni wake kutoka alithibitishiwa. Ikitokea mtoto sio wake basi mbaya, basi hapo ndo nimalizika kweli mtoto sio wangu baada ya kupima DNA. Sasa kesi iko wapi? Yaani wewe ulinithibitishia, mimi na leo tumedate, tumefanya mapenzi, tumekutana. Ukanithibitishia baba mtoto ni wako. Kwa hiyo ukatae baadaye, afu mimi nitake haki yangu, tukienda kupima DNA mtoto akikataa, akipima nani nalipa nini? Sasa mimi silipi kitu. Nataka DNA kwa sababu ulinithibitishia mwenyewe mtoto ni wangu. Tumepima mtoto sio wako, basi sasa nakulipa nini sasa?
Wewe una kipi cha kumshauri AMBERLULU mpaka dakika hii?
Mimi sina chochote cha kumshauri AMBERLULU, sina chochote cha kumshauri AMBERLULU. Wala pia sina cha kumshauri Harmorapa. Yaani sina cha kumshauri kwa sababu hiyo ni issue zao wenyewe kuhusu mtoto na nini. Mimi nilisimama kumtetea Harmorapa ni baada tu kuona walichomfanyia, it was not good for my side. Umeona? Ndio maana nikasimama pale, lakini sipo kwa sababu ya kusema kumshauri Harmorapa au kumshauri AMBERLULU juu ya mahusiano yao au juu ya mtoto wao au juu ya kesi zao binafsi. Siwezi kumshauri mtu kwa sababu mapenzi ni ya watu wao binafsi. Yeah.
Okay, mkali wenu una kipi cha kuambia mashabiki zako kwa kupitia Trend TV? Yani una kipi cha kuambia mashabiki zako na wasubirie nini kupitia wewe?
Mimi sina cha kuambia zaidi, sema nawapenda. Kikubwa tuzidi kupambana, tusikate tamaa. Lakini pia tusipende sana kukatishana tamaa kwa sababu sisi wote vijana tupo katika harakati za utafutaji tu, hakuna aliyefanikiwa. Kwa kila mtu ambacho anakifanya ni katika harakati za kutafuta riziki, unajua, kwa sababu mwisho wa siku yaani kila mtu anachokifanya tupo kwa sababu ya kutafuta riziki. Watangazaji wanatafuta riziki, waigizaji, waimbaji, wachekeshaji, watafuta kiki, wote wapo katika harakati za kutafuta riziki katika njia zao. Kila mtu anatafuta riziki katika njia yake tofauti tofauti. So sio vyema sana kukatishana tamaa kwenye njia ya mtu fulani ambaye anatafuta kutafuta riziki, sio vyema sana. Chingine mimi nawapenda tu, tuendelee kupambana, kazi iendelee.
Asante sana mkaliwenu kwa muda wenu. Mimi usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV na Instagram Trend TV kupata update ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni.